Kama ambavyo amesema Mheshimiwa mwenyekiti wetu, kwa mara ya kwanza akiwa Marekani tuliomba, na hasa yeye ndiye aliyeshauri kwamba ni muhimu tukapata kikao cha pamoja, na mimi RC nikapata nafasi ya kujitambulisha kwenu. Muda mwingi nimekuwa mkiniona kwenye ziara, lakini hatujapata nafasi kubwa kama hii angalau ya kukaa pamoja na kusemana maneno machache kwa malengo mapana ya kukijenga chama chetu. Ndio maana leo nilipoambiwa na mwenyekiti kwamba ratiba ile ya wewe kuja kujitambulisha ni leo, nikaona nipigilie kabisa na uniform za chama kama ishara ya kuwa kada mtiifu pale ambapo mwenyekiti wako anakueleza jambo la maana. Kwa hiyo awali ya yote nikiri kwamba mimi mkuu wa mkoa nimepata heshima kubwa sana na kuungwa mkono sana na ndugu yangu na mzee wangu Abbas Mtemvu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam. Yeye pamoja na viongozi wote ngazi ya mkoa, ndugu yangu Ngalawa, ndugu yangu Gaddafi, mama zangu hawa watatu wa jumuiya ya vijana, wazazi na kina mama, kwa pamoja wote wameniunga mkono mkubwa sana. Na kwa mantiki hiyo naomba tuwapigie makofi mengi kwa namna ambavyo wameniunga mkono mimi. Mimi sijaja Dar es Salaam kwa kugombea. Nimekuja Dar es Salaam kwa kuhamishiwa, lakini baada ya kuteuliwa. Na kwa mantiki hiyo nayo heshima kubwa sana ya kumshukuru tena Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye mnakumbuka vizuri sana, mimi nilikuwa bench karibu kwa mwaka mmoja, lakini nikateuliwa tena kwenda kwa mkuu wa mkoa wa Kagera, nikateuliwa tena au nikahamishwa kuja kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Historia hiyo lazima kuna mahala inatupa mafunzo makubwa kwamba tunapaswa kukijenga chama kwa umoja na tunapaswa kuneneana yaliyo mema ili chama chetu kisiharibiwe na mtu yoyote. Na ndio maana kwa dhati kabisa namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nakiomba tena kikao hiki muhimu sana kwa ridhaa ya mwenyekiti tumuunge mkono mkubwa sana rais, na sote sisi kama huwa kuna makundi hapa duniani, basi kila mmoja ajiite yeye ni kundi la rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Mara nyingi tunapoelekea kwenye chaguzi huwa kunakuwa kuna chokochoko nyingi, na ndio maana mheshimiwa mwenyekiti unaona amesema hapo kwa ukali kidogo. Chokochoko hizo sisi tusipokaa imara, maana yake mambo yataharibika zaidi. Sasa mheshimiwa mwenyekiti alisema nitatoa semina. Ukweli sio semina sana, lakini naomba nitazungumza nisiwe na maneno mengi sana. Lakini jambo la kwanza nalopenda kulisisitiza ni kwamba sisi serikali na wakuu wa wilaya na wakurugenzi pamoja na viongozi wote wa serikali katika mkoa wetu tutasimama na Chama cha Mapinduzi usiku na mchana. Wapo baadhi ya watu wanasema mimi mkuu wa mkoa sipaswi kuonyesha hisia za kichama kwa sababu sasa mimi ni mkuu wa mkoa. Mimi nimeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa nikiwa mwenyekiti wa CCM. Kwa hiyo kama mwenyekiti wangu wa CCM ulikuwa ni haramu, nisingeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wowote ule. Kwa hiyo ninachoweza kusisitiza, sitaiacha imani ya chama, ila tu katika uongozi wangu sitawaonea wale ambao sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini imani yangu kwenye siasa ni CCM. Imani yangu kwenye mipira nilishasema.
Kitu nina imani, na kama kila pahala nina imani, manake ni kwamba lazima niitumie imani hiyo vizuri bila unafiki wowote. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hebu naombeni wanachama tusimame katika umoja. Mimi huwa najisikia vibaya nikipita mahala mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kumsema vibaya mwanachama mwenzie wa Chama cha Mapinduzi, tena pahala ambapo pana hata wapinzani wanaoweza kutuzodoa kwa hayo tunayosemeana wenyewe. Leo kamati kuu ilileta jina la mzee wetu Mtemvu, yeye pamoja na ndugu yetu Mneki, na hapa juzi juzi wakamleta ndugu yangu Baranga kuja kuwa mwenezi hapa. Wenye viti wangu hawa jumuiya wako hapa, kamati kuu ilisharidhia na wamekuja hapa wameshinda uchaguzi. Inawezekana sisi sote tulikuwa tuna makundi yetu, baada ya wao kushinda, sisi wote ni kundi moja la mwenyekiti wa CCM, sisi wote ni kundi moja la Mneki, sisi wote ni kundi moja la mwenezi, sisi wote ni kundi moja la wenyeviti wa jumuiya, sisi wote ni kundi moja la wabunge, kundi moja la madiwani, kundi moja la mtu yoyote yule. Kwa hiyo isitokee hata mmoja wetu akaanza kunena vibaya nje. Kama jambo, ingiza kwenye vikao vyetu vya kawaida, sema kwa mtu yoyote aliyekukwaza, tukijenge chama chetu kwa pamoja. Nilikuwa naangalia siku moja, hata kabla ya kikao cha halmashauri kuu kile nadhani, nikawa naona jinsi kwenye mitandao kulivyokuwa na kasi ya kuchafuana, mpaka nikasoma tena barua aliyekuwa katibu mkuu kwamba nimeamua kujiuzuru kwa sababu nimeona kuna mambo yanayoendelea ambayo ni bora nikajiuzuru kwanza. Lakini baada ya kujiuzuru, message zote kwenye mitandao zikasimama. Kwa hiyo dhamira inawezekana ilikuwa ni njema ya kutakasa chama chetu, lakini kwa nini message zile zisimame sasa kuendelea kuchafua mara baada ya mtu huyo kujiuzuru? Kwa hiyo agenda kubwa ilikuwa hataki kumuona huyu kwanza, sio agenda kujenga chama. Kama agenda kujenga chama ingeendelea pia, kwa sababu tunakusudia kuonyana, ingeendelea pia kwenye mitandao. Hilo liliwahi pia kutokea kwa ndugu yangu Meya wa Ilala, sio bongo, na mwenyekiti huyu yuko hapa, mheshimiwa mwenyekiti alisema haya mambo haya yanaweza kumkuta mwanaume yoyote. Tukianza kushabikiana hapa tutabomoa chama na tutadhalilisha viongozi wetu. Mwenyekiti huyu hapa, hebu tumpigie makofi sana mwenyekiti. Alisema vile kwa sababu alikuwa analenga kukijenga chama na sio kukibomoa chama. Mtu yeyote hata kwako unaweza ukapata lolote lile likaja kwenye mitandao, watu wakakushabikia, wakashabikia, ukaondoka. Hiyo ni hasara kwa chama, wala sio faida kwa chama. Hata mimi mkuu wa mkoa hivyo hivyo, na mtu mwingine yote yule. Hebu naomba tusimame vizuri katika kusemeana na kuneneana yaliyo mema. Mimi mkuu wa mkoa mwaka 2019 nilishiriki kwenye chaguzi mbalimbali. Niliona thamani ya umoja kati ya chama na serikali. Tukiungana tukawa moja namna hii, manake mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo nikasema katika kujitambulisha kwangu kwenu, labda pia hili nilisema, ili pia katika kujenga umoja wa chama na serikali, tunapomuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumuunge mkono kwa kifua mbele, kwa sababu hatuna mama mwingine kwa leo zaidi yake mwenyewe. Hatuna mwenyekiti mwingine wa chama wa mkoa zaidi ya Mzee Mtemvu. Hatuna mneki mwingine wa hapa mkoani katika hawa tulionao hapa, hatuna. Hatuna viongozi wengine. Wewe hapa hujaja kwa bahati mbaya, umekuja kwa cheo chako, na ndio maana leo tuko pamoja hapa ili kuendelea na mambo mengine. Lakini jambo jingine la muhimu, serikali inaendelea kutekeleza miradi. Nyie mliona jambo moja ambalo lilipiga kelele sana ni jambo la DP World kuja kuwekeza katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Niwapongeze sana wana CCM kwa namna mlivyosimama imara kuwaelekeza wengine na kuwafafanulia wengine Kuhusu thamani ya uwekezaji ule. Kwa hiyo katika hili pia mjipigeni makofi mengi sana. Kuna waraka ulisambazwa, wako Wakristo walisoma, wakapata pia nafasi ya kuishauri serikali, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaona kuna umuhimu sasa wa kuchanganya mawazo yote ili uwekezaji huu uweze kutimia. Leo hii ndugu zangu, nilipokuwa nakuja hapa, pale nje pale kuna meli 54. Meli 54 maana yake nini? Kuna meli 12 zimeshapaki kwa ajili ya kushusha mizigo, lakini kuna meli 54 ziko nje ya maji. Ukienda Durban, South Africa, meli ukipeleka mzigo wako leo utaupata baada ya miezi mitatu, kwa sababu pamefurika na hawawezi tena. Ukienda Mombasa wana magati 22, lakini Tanzania we are much better. Sasa kwa sababu ya meli 54, ili kuyashusha yote hayo yako kwenye makontena zaidi ya 7,000, yanahitaji vifaa, yanahitaji kila kitu. Ndio maana Mheshimiwa Rais akaona tulete uwekezaji wa pamoja wenye tija ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini tafsiri haikuanza vizuri. Kwa nini haikuanza vizuri? Kwa sababu nyaraka na utokaji wake ndani ya vikao rasmi haukuwa rasmi. Kwa hiyo hata kabla jambo halijamfikia mwenyekiti Mtemvu ili aweze kuambia, tayari linazunguka huko hadharani, liko Gongo la Mboto kama anavyosema. Mwisho wa siku tunaanza kujiuliza nani aliyetoa nyaraka hiyo kabla ya protocol ya wengine kulifahamu swala hilo. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, uongo ukatangulia mbele, ukweli ukawa unakuja nyuma. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba sasa ukweli ukaupiku uongo, uongo ukarudi nyuma, ukweli ukatangulia, na swala likawa hivyo lilivyo sasa. Lakini wapo tulionena, Mheshimiwa Rais kauza nchi, Mheshimiwa Rais kafanya hivi, Mheshimiwa Rais ni Mzanzibari, Mheshimiwa Rais amewapa Waarabu wenzie. Kama tuliitenda dhambi hiyo, tufute maneno yetu kwenye vinywa vyetu. Mheshimiwa Rais, mimi nimekuwa kiongozi leo, sina umri mkubwa sana kama kina Mzee Mtemvu, lakini huyu Rais Samia yuko very smart, very smart. Wala simpongezi kwa sababu ameniteua, simpongezi kwa sababu ameniteua. Very smart. Ana uwezo wa kumaccommodate adui bila adui kujua kwamba anakokotwa tu, anakokotwa tu. Hana kifua cha kuchukia kwa haraka. Taratibu tu, taratibu tu, taratibu tu. Moyo ambao mimi siwezi kuwa nao hata robo. Kwa hiyo ukitaka kupima smartness ya kiongozi, ipime kwenye maamuzi, ipime kwenye tolerance, ipime tu, utaijua. Leo baada ya kuruhusu mikutano ya siasa kuendelea, mmeona kuna maneno? Mmeona kuna maneno? Mmeona wana hoja? Jamani, naulizeni, mmeona wana hoja? Kwa hiyo kuna wakati unaweza kuogopa kivuli chako mwenyewe. Mimi hata askari mwaka huu nimewaambia, hata mwakani, wala msihangaike na watu, kwa sababu mnaweza mkafungulia gari la kuwasha mkadhani mnawapa adhabu watu, kumbe kuna watu wanatamani kujikuna. Kwa hiyo mtu ameamka asubuhi anatamani kujikuna, kumuongezea maji anakuwa amepata raha ya kujikuna zaidi. Kwa hiyo ukimpa maji yanayowasha hujampa adhabu, kwa sababu aliamka akitamani kujikuna. Kwa hiyo nimewaambia askari wangu tuachane na mambo ya sijui nimeimarisha ulinzi kwa kupeleka mabomu, tutaimarisha utambuzi ili kila mmoja apate kujitambua na afanye mambo ambayo yako timamu kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Lakini miradi mingine inaendelea pia kutekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna miradi ya madarasa Mheshimiwa Mwenyekiti pia na kamati yote walifanya ziara kwenye mabarabara. Miradi mingi sana inaendelea kutekelezwa. Ada za wanafunzi zinaendelea kuja. Lakini pamoja na miradi mingine mingi ya kimkakati. Juzi pia mmenisikia wameninukuu kwamba yeyote anayedhani foleni Dar es Salaam ni shida arudi kijijini. Hoja yangu iliegemea hapa. Wachache mnaweza mkawa na nyinyi mkasema huyu RC amevuta bangi. Mzee Nyerere kabla hajatoka madarakani, katika kutatua tatizo la foleni na kuboresha miundombinu, aliamua kuanza kutengeneza barabara mbili kutoka kule mjini mpaka pale Magomeni. Kwa mpaka pale Magomeni tunamuona mwalimu akiwa anafanya kazi yake. Lakini mara baada ya tatizo hilo ya barabara mbili zimejengwa vizuri, tatizo la foleni likawa limetatuliwa, lakini kikawa tena kivutio kwa wengine kuhamia Dar es Salaam. Akaja Mzee Mwinyi akaitoa Magomeni akaileta mpaka Ubungo. Lilipomaliza tatizo hilo, tatizo likakuwa tena kwa sababu likabaki kuwa kivutio kwa wengine. Akaja Mzee Mkapa akaitoa Ubungo akaipeleka Kimara. Tatizo likaisha, likaongezeka tena kwa sababu lilikuwa kivutio kwa wengine. Akaja Mzee Kikwete, barabara akaenda nayo ile ya Mwenge akaipeleka mpaka kule Tegeta. Tatizo likaisha, likakuwa tena kwa sababu ni kivutio kwa wengine. Akaja Mzee Magufuli akaitoa Kimara akaipeleka Kibaha. Tatizo likaisha, likaongezeka tena kwa sababu ni kivutio kwa wengine. Mzee Kikwete akaanza na mabasi yaendayo kwa kasi. Njia zimeisha, mabasi yameanza, hali imekuwa nzuri nzuri, kimekuwa kivutio kwa wengine. Leo moja ya eneo gumu ambalo linaleta contradiction kubwa ni mabasi yaendayo kwa kasi. Sio kwa sababu hayapo, kwa sababu kumekuwa na ongezeko kubwa la watumiaji. Mzee Magufuli akasema sasa tunaanza na flyovers. Mheshimiwa Rais Samia akaja akasema tutajenga flyover, tutaongeza njia za mabasi yaendayo kwa kasi, halafu nitaitoa barabara kutoka Kibaha mpaka Morogoro kwa njia kadhaa. Lakini baada ya haya maflyover tena kujengwa, bado nayo yamekuwa kivutio kwa wengine kuhamia Dar es Salaam. Kwa hiyo foleni Dar es Salaam sio janga, bali ni sifa ya kudumu ya jiji la Dar es Salaam. Raha ya Dar es Salaam na sifa zake. Tukisema hebu fafanua sifa za Dar es Salaam, ya kwanza foleni. Je, jambo la pili, kuna miundombinu? Hakuna miundombinu? Ipo. Nani amesababisha foleni? Ni wewe na mimi tulionunua gari na kuhamia Dar es Salaam bila taarifa. Sasa tufanyaje? Je, tuseme chama kijafanya kazi? Hapana, kimefanya kazi. Kwa hiyo ukiingia Dar es Salaam ukiona foleni usilalamike sana, kwa sababu ndio sifa ya mkoa wa Dar es Salaam. Sifa ya pili ya mkoa wa Dar es Salaam ni joto. Unamkuta mtu amekaa, huu mji bwana nao wa ajabu kweli, joto kweli kila mahali. Mungu kaumba Mufindi, kaumba kule Tanga kuna baridi, maana yake Njombe. Nchi moja ina hali nne, kwamba ikikushinda joto njoo kwenye baridi. Kwa mantiki hiyo, mimi nimekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Pale Mbeya ukienda Tukuyu baridi kali, ukienda Kyela joto kali, ukienda Mbarali joto la wastani, ukienda. Kwa hiyo ukiona Tukuyu kuna baridi kali, hamia Kyela. Kwa hiyo joto Dar es Salaam itabaki kuwa ni sifa ya kudumu. Juzi nimewaambia watu sijaona mafuriko Dar es Salaam, wanasema huyu RC amelewa madaraka. Tafsiri ya mafuriko iliyokuwepo tangu miaka yote ni tafsiri ya kipigaji, ni tafsiri ya wimbo. Wanakuimbisha wimbo wa mafuriko ili ukiitikia mahali fulani hela zipigwe, mahali fulani hela zipigwe, alafu wahusika hata waone huo msaada uliotolewa. Nimefuta tafsiri hiyo.
Nimefuta hiyo tafsiri kwamba Dar es Salaam hakuna mafuriko. Cha kwanza, wale wote walioko katika mabonde ambayo ndio muda wote yalikuwa ni matatizo, wao wafikirie kama wamevamia viwanja vinavyomilikiwa na maji, basi wachukue jukumu la kumpisha maji. Huo ndio mgogoro ambao hautakwenda mahakamani. Nimekwenda na mzee Mtemvu, nimekwenda na mzee Tarimba, mbunge wetu wa Kinondoni, eneo moja la Kigogo Sambusa pale. Wakasema, mheshimiwa, tunaomba hela. Mimi nikamwambia mheshimiwa mbunge, hakuna kutoa hela hapa. Na nikasema nyinyi siku zote mnaona hawa wabunge wafanye kazi, mnaona madiwani wafanye kazi, kwa sababu tumezoea kwamba kila kitu kitatafsirika kama hela. Chukua jukumu lako sasa, kwa sababu maisha haya ni ya kwako mwenyewe. Mimi sikukulazimisha ujenge hapo. Kwa kusema hivyo, wala sikinyang'anyi ushindi Chama cha Mapinduzi, lakini ningeimba wimbo huo, chama msingekuwa na hela za kwenda kusema pole. Baada ya kusema tafsiri hiyo, mpaka leo sioni malalamiko. Ni kweli kwamba baadhi ya mabonde, kwa mfano Msimbazi, zipo nyumba zimesongwa, ni kweli kabisa. Ndio maana wataalamu walisema jenga kuanzia mita 60. Walikuwa wanajua maji yakijaa yatapata nafasi ya kucheza nje. Kwa hiyo kwenye mita 60 ukiyasogelea maana yake yatakuharibu. Kwa hiyo niwaomba sana ndugu zangu, daraja la Mpiji lile juzi lilikatika kidogo pale chini, mimi na mkuu wa wilaya ya Kinondoni tumelala pale. Kwa nini? Kwa sababu njia lazima ipitike. Lakini maeneo mengine na wakurugenzi mwambia shule ikisombwa, maana yake tumeleta mgogoro kati ya sisi na maji. Tukajenge shule maeneo tunayodhani maji hayataleta athari. Sasa ishu kubwa ni nini? Majengo mengi tumeziba njia za maji. Nimekwenda pale Kinondoni, nimewaambia wenzangu kwa lugha nyepesi tu, hebu bomoeni kidogo hapa, na wewe mwenye nyumba hii bomoa hapa kidogo, maji haya yapite. Hapana, hapa hapana, hapana. Akasema acheni, mkuu wa wilaya ondoka, twende tukaendelea na kazi zingine. Baada ya muda naambiwa maji yamejaa, tunaomba msaada. Nikasema mkuu wa wilaya achape kazi eneo jingine, hilo achana nalo. Kwa sababu kama nyinyi mnashindwa hatua mbili na hatua mbili kubomoa tu kile kiukuta maji yapite, nani atawasaidia? Lakini pia Wizara ya Ardhi na hawa watu wa ardhi na wao nimewauliza, mkipima viwanja, hebu nionyesheni mmemilikisha watu viwanja, nionyesheni viwanja mlivyomilikisha maji, nionyesheni viwanja mlivyowapa, mlivyo. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Katibu na viongozi wangu wa ngazi ya mkoa, mimi nitakuchangieni milioni 45 ili angalau ziweze kutumika hapa mbele. Naona mzee Simba ananiangalia. Mzee Simba nimesema nitachangia milioni 45. Nimeangalia hapa mpaka muda fulani watu walikuwa 418. Maana ni kwamba hata wangefika 450 bado posho yao itakuwa laki laki kwa kila mmoja. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, CCM, CCM, chama.
Kwanza sisi sote hapa kwenye uongozi wa chama tumetimiza mwaka mmoja. Kwa hiyo tukasema tukutane kwanza tupongezane, lakini wengine hatukuwahi kutoa shukurani kwenu. Tuje tuseme asanteni sana, asanteni kwa kuja, lakini asanteni kwa kutuamini, kwa kutupa nafasi. Na tunaweza kusema kwamba tulisema mlipotuchagua tutawatumikia usiku na mchana, tutaendelea. Na Januari hao wazee wakirudi likizo tarehe 7 ni marathon, kata kwa kata. Tuliwaambia jumuiya wamalize, na niliwaambia jumuiya mwezi huu kila jumuiya ya mkoa imalize ziara. Januari tunaanza sisi. Tulishatembea, tunakata 102. Toka mtuchague tulishatembea kata 70. Lakini leo tutarudi kwenye zile kata 70 na tutarudi kumalizia zile kata ambazo hatujafika. Kwa hiyo naomba tujiandae kwa hilo, lakini ziko kata zina matatizo, naomba wakajirekebishe. Tutakapofika kwenye kata yoyote ya matatizo hatutokubali. Kuna kata mfano Kivule, Chamazi, Tandika, Wazo, kuna Bunju Bichi kule, matatizo. Matatizo mengine viongozi wa chama, matatizo mengine wenye viti wa serikali za mitaa wanauza maeneo yao. Sasa nimwambie kwanza, hatukubali, lakini mwenyekiti yoyote wa serikali ya mtaa ambaye naona hafai, msije mkamrejesha, msije mkamrejesha, kwa sababu tunataka 2024 wenye viti ambao wanajiuza wenyewe, na wenye viti wanaojiuza wenyewe kwenye kata hawapo, wapo. Kwa hiyo wasimamisheni hao ili tushinde. Na dhamira yetu Dar es Salaam, kwa sababu kuna watu wanapita na maneno maneno wakisema Dar es Salaam, lakini tunataka kuonyesha tunaweza. Tunataka kuchukua mitaa yote, mitaa iko 500 karibu 70 na kitu. Tunataka mitaa yote tushinde. Hatuwezi? Wenye viti hatuwezi, makatibu hatuwezi, wenezi hatuwezi. Kwa hiyo tukajipange, tuhakikishe mitaa yote tunashinda. Na mpira tunacheza kama Yanga huko, man to man, sawa? Hatutaki sisi goli la mkono, umeelewa? Tunataka mpira wa man to man, mitaa yote lazima tushinde. Nyote mashahidi, mnajua Mama Samia ni mama wa haki, ni mama wa haki. Kwa hiyo tunabidi tushinde sasa. Sasa hivi tunaongelea 24, sawa? Tunaongelea 24 na hasa tutakuwa na kikao kingine kitakuwa kikubwa zaidi zaidi kabla tujachagua wenye viti wa serikali ya mitaa au baada ya kuchagua wenye viti wa serikali ya mitaa, tunakuja kupeana majukumu, tunakwenda mitaa, tutakuwa na kikao kingine. Nataka niwapongeze Kigamboni. DC hayupo hapa mkuu wa mkoa, lakini tunataka tumpongeze mkuu wa wilaya Kigamboni. Na mimi nafikiri wakuu wa wilaya wengine waige. Juzi amefanya tamasha kubwa sana, lakini tamasha lake alilenga wanyonge wasiojiweza na aliwawezesha. Kwa hiyo sio yeye, sio ile ya kuwafukuza kuwapelekea mgambo, yeye aliwawezesha. Aliwawezesha majiko, aliwawezesha utaalamu, aliwawezesha uelewa. Naomba wakuu wa wilaya wote Dar es Salaam tuige mfano ule, kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi.
Sisi watu wote tunawataka, watu wote tunawataka, wajasiriamali tunawataka, vijana tunawataka, wazee tunawataka. Kwa hiyo naomba twendeni tukashirikiane kwa hali ya juu. Ule wimbo alioimba ule mwenezi wa Msigani mmeuelewa? Mmeuelewa? Kuna maeneo amesema wengi hawakutegemea ile miradi kama Mheshimiwa Rais utaweza kufanikisha, lakini leo Mheshimiwa Rais amefanikisha mradi mgumu kabisa wa Standard Gauge. Januari wale watakaobahatika tunauzindua mpaka Buguruni. Lakini mradi mwingine mkubwa kabisa bwawa la Mwalimu Nyerere, Januari litaanza kufua umeme. Januari, Februari, na baada hapo historia ya shida ya umeme Tanzania itakuwa ni ndoto. Tunafanyaje? Tunatangaza mafanikio hayo wajumbe, tunafanya mikutano kutangaza mambo anayofanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunatangaza? Hapana, hamjasikika, hamjasikika. Tukubaliane sasa, twendeni tukatangaze kwa nguvu zote. Tumeelewana jumbe? Mama Samia oye! Mama Samia oye! Watu wanasema Mama Samia mitano tena, tunakubaliana? Wanaokubali mikono juu. Mama Samia mitano tena. Lakini mitano hii anaipataje kama mambo anayofanya Daktari Samia Suluhu Hassan hatuyatangazi? Twendeni tukayatangaze. Lakini twendeni sasa tukafanye mikutano ya kwenye mitaa yetu, na hiki kitakuwa kipimo kimojawapo cha kuona wenye viti wenu kama wanakubalika kwenye mitaa na wanahitajika. Twendeni tukafanye mikutano kwenye mitaa yetu. Ndugu zangu, niseme moja, nimepata malalamiko mengi ya kata, miradi yenu mlioomba mingi hamjapata majibu. Sawa? Kwa hiyo niwahakikishie, hata juzi nilikuwa Miburani nikapata malalamiko hayo. Niwahakikishie, Januari, Februari, miradi yote ya kata zote inawezekana, tutawaambia hii inawezekana, isiyowezekana tutawapa majibu haiwezekani. Sawa sawa. CCM oye! Sasa leo tuna mambo mawili leo, wala sio siku ya kusema, tutasema mwakani. Mambo mawili, tuna mada mbili, mada moja ya katibu, lakini tuna utambulisho rasmi wa mkuu wetu wa mkoa kwenye chama. Nataka niwaambie kitu kimoja. Nilisikia pale nilipoeleza habari ya MDC, kuna maneno yalisemwa kule. Maneno ni sahihi, lakini niwaambie sisi huku chama na mkoa tunashirikiana vizuri sana. Niwaombe sasa na nyinyi kwenye kata na watendaji wenu wa kata muongeze ushirikiano kabla tujakwenda kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa. Kata ambayo ina shida na mtendaji wake na mmekaa pameshindikana, naomba mtuambie kwa haraka, maanake isitokee 2024 kata yako ikashindwa, alafu hayo matatizo ndio ukaja kutuambia. Nataka niwaambie kiongozi yoyote kata yake ambayo itashindwa, sitokubaliana naye wala sitoshirikiana naye. Sijui umeelewa? Na makofi yampige. Narudia tena, kiongozi yoyote kuanzia wa wilaya na wakati kata yake itakayopoteza mitaa, mimi sitoshirikiana naye. Lakini pia nitajitahidi kuandika kwamba huyu kiongozi hafai kuwa kiongozi wa CCM.
Siwezi kubeba mzigo huku mkoani, siwezi kubeba mzigo mkoani wakati uzembe uko chini na wengine watu wanatia ubani huku mkoani tuharibikiwe. Siwezi, nitapambana na nyinyi.